Ushindi wetu ni wewe asubuhi ya leo. Asante Yesu, Bwana wa majeshi, pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Asante Yesu, asante Mtakatifu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Mungu uliye mkuu sana, wako na uweza wako. Asante Mtakatifu, maana umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu wa karibu, umekuwa mtetezi wetu. Ni nani kama wewe Bwana? Kama sio wewe Jehova, hatungekuwa jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Tunashuhudia ukuu wako na nguvu zako, na leo hii tunasema Bwana uinuliwe na tauabudiwe. Asante Bwana, mahitaji ambayo tumehitaji mbele zako umesikia Bwana, umeelewa vyema, umeyaona Bwana mioyo yetu, yale tunahitaji wewe Mungu umesikia. Bwana, tunaomba ya kwamba ukatende kulingana na mapenzi yako. Walio wagonjwa Bwana ukawakapokee uponyaji katika jina la Yesu. Walio hospitalini hata nyumbani Bwana, wanyoshee mkono wako wa uponyaji asubuhi ya leo kupitia neno lako ya kwamba kwa kupigwa kwako Yesu tulipokea uponyaji, na hilo neno lina moto, neno hilo ni moto, neno hilo ni upanga ukatao kuwili. Asubuhi ya leo Bwana watendee, ili Mungu akutukuze na kuinua Bwana, maana wewe ni Mungu unaweza. Asante kwa neema yako, asante Yesu, maana unatutosha. Asante kwa maana wewe uko pamoja nasi, utushindanie Bwana wa majeshi letu la Kenya. Bwana usinyamaze wakati huu Bwana, tunakuhitaji, usinyamaze Mtakatifu, pale Mungu kainuke katika maisha yetu siku zote, tukikuishi tukikuinua Bwana, tuishi tukikutambua wewe, tuishi Bwana tukikupenda na kukutumikia, maana wewe ni Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini, amen. Piga Yesu makofi ya Haleluya.
Karibuni kwa ibada ya leo ya ibada ya neno, na nataka tuweze kusoma neno kwa sababu neno linatusaidia tuwe na nguvu, tujue, kuelewa na tuweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Na leo hii tutasoma ama tutajifunza kuhusu kitu ambacho mwanadamu anahitaji kila wakati. Tunahitaji kila wakati kwa sababu sisi ni wanadamu, we are human beings and we have a lot of limitations. In that limitation, yani ile tuko na unyonge, na katika unyonge ya mwanadamu kuna kitu anahitaji. That is why isipokuwa ni Mungu, then kuna miungu, kuna kitu ambaye unaikimbilia. Hata wale watu ambao wanafikiria wako na kila kitu, ukiangalia maisha yao kuna kitu wanahitaji, kuna vacuum, kuna nafasi katika maisha ya mwanadamu ambaye anahitaji usaidizi, anahitaji msaada. Nataka kuongea kuhusu msaada leo, msaada ama usaidizi. Tuone katika sisi wanadamu wakati mwingi tukiwa katika ile maisha ya kibinadamu, maisha yetu haiwezi kuwa complete kila wakati tunahitaji msaada, kwa sababu kuna hili na lile ambayo inatukumba kila siku. Kuko na changamoto katika dunia kila siku, iko na changamoto katika maisha yetu kila siku, iko na changamoto katika pahali pa kazi kila siku, kuna changamoto pahali ambapo unahudhuria ama maisha yako inafanya kila wakati kuna changamoto. Na nini tunahitaji? Tunahitaji msaada, tunahitaji usaidizi, kwa sababu sisi ni wanadamu. Na tunaanza na kitabu cha Zaburi mlango 142. Tusikie Zaburi inasema kuhusu nini ama inaongea kuhusu nini? Psalm 142. Na Daudi alikuwa mfalme, alikuwa mfalme. Mnajua, mnafikiria mfalme hakosi chochote. Mfalme ako na wanajeshi, Mfalme ako na chakula ya kutosha. The last person ya kufa na njaa katika nchi ni mfalme. That is the last person. Nafikiri ni cook ya mfalme, kwa sababu mfalme ndio ako na authority na ako na power ya kuitisha vitu vyote. The last food inakuwa ni ya mfalme. Daudi alikuwa ni mfalme, he was a king. Na ungefikiria kwamba a king in that royalty na power na majesty angehitaji msaada, lakini tunaona katika kitabu cha Zaburi sehemu nyingi Daudi akiitisha msaada kutoka kwa Jehova, akiitisha msaada kutoka kwa Mungu, na akasema katika mstari wa kwanza, namlilia Mwenyezi Mungu kwa sauti. Hebu kumbuka mfalme, mtu kama mfalme akililia Mwenyezi Mungu kwa sauti, yaani akilia kwa sauti. Tunaweza kufikiria kwamba wale watu wa chini ndio wanalia na wanaweza kuwa na changamoto ambayo inawafanya walie, lakini hebu kumbuka hiyo maisha ya mfalme. Mfalme kwa ile chumba chake cha kifahari akiwa na wanajeshi akilia kwa sauti. Tumekuwa tukishuhudia wiki hii ile vitu ama vitu ambavyo vinafanyika katika dunia, because they have a limitation, because hata the powerful nation on earth unaweza pata president ya hiyo nchi anaweza kuwa analia usiku, analia usiku kwa sababu anakutana na changamoto ambazo ni ngumu, inamshinda. Na wakati changamoto inatushinda, then kuna msaada mahali ambaye inapatikana. Na hiyo ndio tunataka we drive our hearts today as this congregation, these souls that are here, ili to drive our heart into the spot ya hiyo msaada ama usaidizi, ndio tuweze kupata usaidizi ya kutosha. Na akasema kwamba namlilia Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nauliza kwamba if you can find a king that is crying, it is not possible. Lakini this man was a king, na akasema namsihi Mwenyezi Mungu kwa sauti yangu, namsihi, namuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti yangu. Katika ile vacuum ya Daudi kama mwanadamu alijua na akagundua kwamba the only place, pahali ambapo msaada unapatikana ni kwa Mwenyezi Mungu. Ndio akasema namlilia Mwenyezi Mungu kwa sauti yangu. Je, sisi wanadamu wakati tunakumbana na changamoto, je, kilio chetu kinaenda wapi? Tunamlilia nani? Ile pahali ambapo uko peke yako. Unajua nini? In that state, pahali ambapo uko peke yako is when you can find your last effort, because it is only you, na ni wewe na ni wewe peke yako. Na unajua Daudi, kwa sababu angelilia wale wadogo wake, angelilia wanajeshi wake, sababu yeye ndio the top, yeye ndio kila kitu, yeye ndio msema. Angeenda kwa deputy, sijui kama kulikuwa na deputy king, lakini angeenda kwa wale officials wa ile royal court, aende awaambie mimi niko na changamoto hii. Akasema na nikamsihi Mwenyezi Mungu kwa sauti yangu. Bwana asifiwe. Wakati bado tuko na sauti, unaona hata wakati sauti inaisha, there is that will in you. Kuna hiyo will, ile roho yako inalilia. Lakini yeye alililia Mwenyezi Mungu kwa sauti, akatoa sauti. Bwana asifiwe. Namwekea malalamiko yangu, namwekea malalamiko yangu. Pahali ambapo vitu haijaendanishana vizuri, mahali ambapo mambo haijafix vizuri katika maisha yetu, lakini Daudi akasema ninampelekea malalamishi yangu. Je, malalamishi yetu katika maisha yetu, pale kuna changamoto, tunapeleka wapi malalamishi yetu? Tunaweka wapi malalamishi yetu? Lakini Daudi akasema Mimi ninampea, ninamwelekea malalamishi yangu. Yaani Mungu ako tayari kusikia malalamishi yetu kila wakati. 24 hours, 7 days, 360, 365 days in a year, every day, at night and in the day. Yeye ako tayari kusikia malalamishi yetu. Namwelekea, namweleza taabu zangu. Daudi akasema anamweleza Mungu taabu yake. Wakati ambapo in our limitation, pahali ambapo hatuwezi fikia, vitu ambavyo tunaona ni ngumu, ni milima ambayo tunaona hii ni mlima, hii ni mlima ambayo sitaweza kuruka ama kuvuka. Tunampeleka taabu zetu hapo, sababu sisi zote tunapitia mambo kama hayo ambayo Daudi alipitia, na akasema, na ninapokaribia kukata tamaa kabisa, ninapokaribia kukata tamaa kabisa. Wakati mwingine mambo inaweza kuwa ngumu mpaka unaweza sema mimi ninakata tamaa, ninakata tamaa kwa sababu hakuna mahali pa kukimbilia. Yaani hapa kumefungana, yaani hapa ni mwisho, yaani hapa hakuna mahali tena, ninakata tamaa. Lakini kabla hujakata tamaa, kabla hujaamua kukata tamaa, ndio Daudi akasema ninapokaribia kukata tamaa kabisa, yeye yupo. Hallelujah. That is our hope. Wakati ambapo tumekaribu tunakata tamaa kwa sababu ya changamoto na kwa sababu ya taabu, kwa sababu ya vitu ambavyo tunakumbana naye kama wanadamu. Kuna watu wengi wamekata tamaa kwa sababu hawakujua kwamba yeye yupo. Yeye yupo. Akasema karibu sana kukata tamaa, lakini akaona yeye yupo. So wakati unataka kukata tamaa, angalia, anasimama karibu na wewe. Amesimama, anasema anabisha, anabisha moyo wako, anabisha mlango. Ukimfungulia ataingia ndani yako na atakuja na atakula na wewe. Akasema yeye yupo. Hakuna kukata tamaa kama tumemjua Mungu. Daudi akasema nikajua yeye yupo for us. Hallelujah. Na akasema kabisa yeye yupo na anajua mwenendo wangu. Anatazama, anaona mwenendo wako. Yaani anatazama hata pahali ambapo unafikiria hakuna mtu anakuona, anatazama mwenendo wako. Anaona vile unaenda na anaona vile umeshindwa, anaona vile umeanguka, anaona vile hauna mwelekeo tena, na anangojea tu wewe umgeukie na umwambie unisaidie. Kama vile kina Petro na wale, especially Petro ambaye alijaribu kuingia katika maji kwenda, kwa sababu alionekana Yesu anatembea kwenye maji, na Petro akasema hata mimi unisaidie nikuje. Na alipokuja kama mwanadamu yeyote, because Jesus was God, Yesu alikuwa ni Mungu 100% and he was human, lakini alikuwa na power na ako na power. Na Petro akamwambia nisaidie nikuje. Na alipoenda, ile limitation ya wanadamu ikaingia katika maisha yake, na ni kama vile Daudi anasema, na alipokuwa amekaribia kukata tamaa akasink ndani ya maji. Petro akaingia kwa maji, lakini kabla ya kuingia kwa maji Bwana Yesu akamwokoa. Haleluya. Akamshika mkono. That is the way it should go. Hatuta sink ndani ya maji, hatutapotea, hakuna hata mlima yote, hakuna kitu ambaye inaweza kutuangusha chini, kwa sababu he is always there. Na amesema katika Warumi, in the book of Romans chapter 8, akasema ni nini inaweza kututenganisha na upendo wa Mungu? Akasema ni vitu iliyo juu. Anauliza, ni vitu iliyoko juu, ni vitu iliyoko chini, ni Watu walio na mamlaka ni hata kifo, akasema nothing, akasema hakuna kitu kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Haleluya! Ametupenda full stop. Hawezi, hakuna kitu kinaweza kututenganisha na upendo wake. Atakuwa na sisi, anatupenda, anatembea na sisi, lakini angependa imani yetu ifanye kazi. Akikuachilia bila majaribu, bila test, akikuachilia then hautamgeukia. Wakati tunapitia majaribu, it's an opportunity ya sisi kwenda karibu na yeye zaidi. It's an opportunity ya kumuita zaidi kama Daudi. It's an opportunity hata tukikuja kanisani, we call on his name because there is something that makes us run to him all the time. Kwa sababu if you don't have a reason, let me tell you, if you don't have a reason to run to God, then I tell you, kuna mahali ambapo umefungiwa. You need to be released out of that place so that you can see the victory. Yani victory ya Mungu. Baada ya vita kuna victory. Hallelujah. There is always victory that comes on your way. Lakini ukiona hakuna vita kwa maisha yako, uliza kama unaenda vizuri. Hallelujah. But when there is war in your life, you know this is my opportunity. The Lord, hata Daudi mwenyewe, you remember Daudi. An example for us in this instance nyingi ni Daudi. Because this was a man ambaye alikuwa rafiki ya Mungu. Though he was not perfect. I know we are not perfect. I know, no, we are not perfect. Si ndio? We are human beings. We are human beings. Wewe unajijua unyonge wako. Wewe unajijua vile ulivyo. Hata Daudi alijijua. That is why alisema, it's not me. I can just break down and cry and dance and call on the name of the Lord. Na Mungu anisaidie. In fact, Daudi anaimba, yani anasahau kuna watu wanaangalia yeye. Anaimba mpaka nguo inaanguka chini. Mpaka watu wanamwambia, you are crazy man. Wewe mfalme unaimba namna hiyo? How can mfalme anaimba, ana dance mpaka nguo yote inaanguka chini? Hallelujah. Watu wangemwambia, you are crazy, you are crazy man. Wewe uko na akili imeharibika. Lakini he knew the secret of dancing. When the Lord takes over you, it will not be you anymore. Yaani sio wewe tena, ni kuna Mungu ndani yake. Wewe unasikia mtu anaitwa amekuwa possessed. Yaani tukikuja kanisani, that's why we sometimes we are not free because we need the Holy Spirit. Yaani tunahitaji Roho ndani yetu ndio afanye the extraordinary ndani yetu. Hallelujah. Katika hiyo unyonge wetu, the Holy Spirit, and I will tell you the scriptures that will lead you to believe in the hell kama nitatoboa. Lakini I find myself today stronger, nitoboa mingi na nitatoboa hata zingine ziko mbele, and I know I will go, and I know God will help me. Because the same God alinisaidia pale is the same God who will help me hata kama majaribu iko. Bwana asifiwe. Daudi wakati alipigana na Goliath alisema, you know God who has helped me. God ambaye alinisaidia nipigane na nishike simba na nirarue simba. Yaani alishika simba kwa mdomo na akararua mpaka hiyo mdomo ya simba ikakuwa the bee, inaitwa beehive. Yaani akawacha hiyo simba hapo, akaenda safari. Siku ile alirudi akapata asali, akapata nyuki wametengeneza asali kwa ile mdomo ya simba. Aka harvest, akaanza kukula pale pale aliua ile simba. Haleluya. Pahali uko na ushindi is where you will come and find your destiny. Yaani maisha yako itakuwa na definition ya destiny yako. Wakati unapigana, you know that is going to be a mark for you. It's going to be a mark for you ya kwenda mbele, sio ya kurudi nyuma. Na akasema this one, akasema this uncircumcised Philistine. Yaani huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa hawezi kuchezea wanajeshi wa Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe. We have the same God that David had. Tuko na Mungu, Mungu wa Daudi ni Mungu ambaye sisi wenyewe tuko naye hapa katika jina la Yesu. Ni ule Mungu wa Daudi. Na ule Mungu wa Daudi akasema is not a respecter of persons. Yaani yeye anakuchukua wewe na wewe na Daudi na wale wote, if you just keep his principles, atatengeneza wewe kama vile alitengeneza Daudi. Na unaona Daudi hakukufa haraka haraka hivi. Daudi hakukufa haraka. Daudi wanasema Daudi alikuwa mzee, alikuwa mzee mpaka wanamletea watu ya kuja kulala na yeye ndio asikie joto, ndio bado abreathe. Haleluya. Nafikiri huyo ni mtu ya miaka kidogo. Haleluya. Na alipigana vita nyingi, lakini hakukufa mapema. You declare, unasema kwamba hata kama hii vita naona iko hapa mbele, mimi nitaishi, nitaenda mbele, nitaona wajukuu, vitukuu nitaona, na nitaona mambo Mungu anafanya. Na shetani unafikiria atakumalizia hapo, hawezi kukumalizia hapo, because you have a super powerful God. Uko na Mungu wa ajabu. Na akasema kwamba na nikiangalia upande wa kulia na kungojea, naona hakuna mtu wa kunisaidia. Mara nyingi tunaweza fanya hivyo, tunaweza angalia upande huu, hakuna mwanadamu ya kutusaidia. Tunaangalia hapa, tunaangalia hapa, tunaona tumewachwa, tunaona kwa macho yetu, tunaona kama tumewachwa, lakini sina tena mahali pa kukimbilia, hakuna mtu anayenijali. Wakati mwingine tunahisi katika maisha yetu kitu kama hicho, tunaona hakuna mtu ananijali. That is why let me tell you, watu wengi ambaye wana give up na hata wanakata maisha yao, watu wengi sio kwa sababu ya hiyo shida ambaye amekumbana naye, ni kwa sababu ya kukata tamaa, ni kwa sababu hajaona mtu ambaye ako karibu na yeye, ni kwa sababu ameona amewachwa. Loneliness inakuwa kitu ambayo ni mbaya. Lakini let me ask you, when you have a friend Jesus, how can you be lonely? Yaani unakuwaje lonely ukiwa na yule unatembea na yeye? Let me tell you, sometimes ninaongea na naimba tu peke yangu mpaka naona naangalia kama ni kama mtu ameniona, because I feel a lot of presence of God, happiness and joy, na naimba and I don't feel lonely. Hallelujah. Many a times I try to count who are my friends, who are really my friends ambaye I don't know who are my friends, but I know many a times I might be alone, but I have a friend. Niko na rafiki. Hallelujah. Niko na rafiki. Wewe unaweza fikiria umewachwa, lakini uko na rafiki. Uko na rafiki, na huyo rafiki hawezi kuitisha wewe uende ununulie chai. Hallelujah. Warafiki wengi wanasabesiwa, lazima ununue chai, ununue mkate, unanunua nini ndio aendelee kuwa rafiki yako. But this friend will stick on your side. Akasema kwamba na kulilia yeye Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu la usalama, wewe ni riziki yangu, wewe ndiye riziki yangu, yaani wewe ndiye mapato yangu, wewe ndiye kila kitu changu. Na akasema hata nikifanya kazi na watu hawaelewi, najua riziki yangu ni wewe. Yaani riziki yako, yaani yeye anakuwa riziki yako. Wakati unataka kukula anakuwa hapo. Wakati wewe unahitaji pesa kabisa, analeta riziki, yeye anakuwa riziki. And let me tell you, if we trust in God, I tell you, if we trust in God purely and walking with Him, tutakuwa na ushuhuda kila siku kwa hii pulpit. But when we don't trust in God, listen, when we don't trust in God, hatuna ushuhuda, hatutakuwa na ushuhuda. Where will the testimony come from? Kama Mungu hajaingilia kati katika maisha yetu. It's because hatuje kuangalia kama vile Daudi alifanya, alikuwa na ushuhuda mingi. Usikilize kilio changu, maana nimekuwa hoi. Daudi anasema, uniokoe na watesi wangu, wamenizidi nguvu. Wakati mwingi watesi wako wanaweza kukuzidi nguvu. Ile watesi wako, watesi wanaweza kuwa hali, wanaweza kuwa ni watu, Wanaweza kuwa ni vitu, wanaweza kuwa ni chochote. Hali ni kwamba kuna watu wanapitia vichocho, changamoto. Kuna watu katika maisha wanapitia changamoto. Kuna watu ambaye wako na maadui ile ya ukweli, wanadamu ambaye ni maadui, ambaye kila wakati wanajichunga, anasema kwamba nikipatana huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui. Daudi alikuwa na face maadui kama hao, alikuwa na face hali ambaye ni wadui, lakini akasema kwamba unisikilize, sikiliza kilio changu, maana nimekuwa hoi. Uniokoe na watesi wangu, maana wamenizidi nguvu. Unitoe humu kifungo, watu waadilifu watajiunga nami, kwa sababu amenitendea mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu amenitendea mema. God alimtendea Daudi mema kila wakati, yaani alimkisha akimtendea mema kwa sababu ni mwema. Yesu ni mwema, Jehova ni mwema, Mungu ni mwema. Tunasema kila siku Mungu ni mwema. We should see him in our circumstances. Na akasema katika kitabu cha Zaburi tena mlango wa 18 mstari wa 6 inasema, I cry for my God for help. Unamlilia nani? Unamwangalia nani? Lakini Daudi akasema, mimi namlilia Mungu kwa msaada wangu. Hakuna msaada mwingine isipokuwa ni Mungu. Katika Zaburi 33 mstari wa 20 akasema, He is our help and our shield. Yeye ndiyo msaada wetu na kinga yetu. Shield ni kinga. Wakati shetani anatuma mishale, yeye anakuwa kinga, anakuwa kinga kwako. I want you to believe in God. Ningependa wewe uamini Mungu akuwe kinga na akuwe msaada wako. Haleluya. Na wakati ambapo amekuwa msaada wako na amekuwa kinga yako, then he is preparing a testimony for you that will lead many people to believe in him. Akikuwa msaada, msaada ni vitu ambavyo tunahitaji, na shield na kinga ni wakati ambapo kuna vita, wakati ambapo umerushiwa vitu, wakati ambapo kuna vita ambaye shetani ama agents ya mashetani wanajaribu kupigana na wewe, lakini akasema yeye ndiye shield, anakukinga, anakukinga, anakukinga. Believe in Jesus, anakukinga. He is a very, very faithful God. Na akasema katika mlango wa 46 mstari wa kwanza akasema, an ever present help in times of trouble. Yaani yule ambaye yuko tayari kusaidia wakati wa changamoto, wakati wa majaribu, wakati wa majaribu, katika jina la Yesu. Na akasema katika Isaya ile ya mwisho, Isaya 41 mstari wa 10, akasema, I will help, I will strengthen you and help you. Nitakupea nguvu na kukusaidia. That is his promises, and the promises of God is yes and amen. Hallelujah. Akipromise, wacha nikwambie, wakati ambapo unahitaji kuona muujiza ya Mungu, come and read the Bible and ask God, let your promises. Wacha ile promises yako ambayo umesema ni yes na amina ifanye kazi kwa maisha yako. And believe in the Lord. Saa zingine the lies of the devil itakuja na amekwambia wewe umechelewa, ulichelewa, sijui mambo namna gani, lakini don't believe on those lies. Usiamini kwa hiyo uongo ya shetani. God is there and he will come in his own time. Hata anaweza kukuachilia wewe bado upitie kwanza kidogo, lakini he sees you, he is watching over you. Hallelujah. He is watching over you. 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 Anataka wewe ukuwe na nguvu, utembee kwa imani yako, utembee by faith, utembee, tembea kwa imani. He is watching over you. Nilisikia kuna baba mmoja ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa mkorofi sana, mpaka watu wa Kenya hii wakaamua wakamwambia, baba, huyu mtoto tunaenda kumfungia msituni, wanyama wakule yeye. Wakampeleka huyo kijana wakamfungia msituni, katikati ya msituni pamoja na yeye, na wakamwacha huko, wamemfunga kwa miti.
Lakini baba alienda usiku na akaenda kusimama ndio au achunge kijana wake, hata kama iko namna gani, God will never leave you. Akasimama na kijana amefungwa kwa miti, akasimama akamchunga, lakini hakuna mnyama ilikuja mpaka asubuhi. Akamwambia, I was there with you. The love of the Father is eternal, it can never be broken. Yani inasimama, atasimamisha wewe, hata kama watu wamekufungia kwa msituni, waseme wacha kwa wanyama wakule, lakini atasimama kama baba. He is our Father. Hallelujah. Ndio akasema katika Isaya hiyo kwamba I will strengthen you and I will help you. I will strengthen you and I will help you. Anybody who is going to depend on the Lord for help, I tell you, you will not miss that one. The Lord is on your side. Ako tayari kusimamisha wewe. Tuache miungu zingine, tuache miungu zingine, tumtumainie Mungu hata kama itakuwa namna gani, hata kama najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda. Hallelujah. When you know that, wacha nikwambie, hata kama kuna mtu anataka kuoa ama kuolewa hapa, wakati mwingine unafikiria umechelewa mpaka mtu ambaye analewa anakuja kukuambia nataka kukuoa, unasema kwa sababu nimechelewa, wacha anioe tu. Wewe wachana naye, uliza Mungu, uliza Mungu, atakuletea mtu sober, mtu ambaye anamtegemea Mungu, lakini hata kama itachukua muda, najua atatenda. Ama mwingine amefaulu na wewe hujafaulu, unaona unasema kwani mimi nilipotelea wapi? I tell you your time is coming. Hata kama itachukua muda, najua atatenda, najua atatenda. Wewe vumilia tu, atatenda. Atakutana na wewe hapo tu, hapo sio mbali, karibu tu, karibu patana na yeye. Na unaona saa ile unataka tu ku give up hivi, is when your miracle was next, the next step was your miracle. Hallelujah. And is right Mungu tu. Unaona kwa hiyo situation yako tu hiyo. Hata kama umeona hapa, usijaribu, usiingie mahali pengine. Wewe tegemea tusema I want to see him. Hata kama itafanyika nini, I will follow this path and you will see a miracle, a powerful miracle. I want us to rise up. Tuombe pamoja katika jina la Yesu. And before tuombe, ningependa simama, ningependa wewe umwambie Mungu, I want to trust in you. Hizi vitu ambavyo vimenitisha tisha kila wakati, mimi ningependa kukutegemea. Hata kama nikiona vitisho kama huyo mtu ambaye amelia katika moyo wake, kuna vitu ambavyo imemtisha, lakini naomba sasa hivi ukatoe suluhisho, msaada ambayo unapatikana kila wakati, wakati wote msaada wako unapatikana. Ninamwombea Bwana imani yake iweze kuja juu.